Ya huku ni nzuri. Na mkawa kwa sasa mnafanya kazi gani ambayo hiyo ndo Dar es Salaam sasa mnafanya kazi gani?
Ni tuna kazi ya baa, na baa kwenyewe kama unavyojua, bila kutembea na mtu huwezi ukapata hela, lazima utembee na mtu ndo upate hela.
Lazima utembee na mtu ili upate hela. Ndio sasa ndo umefika Dar es Salaam sasa na bosi mpya. Bosi aliwaelezea kwamba changamoto hizi zote kwamba mtafanya kazi baa na mkubaliane na haya yote kwamba hiki na hiki kitatokea hiki na hiki, ama mlikutana navyo tu ghafla?
Tulikutana navyo na sisi hatuwezi tukakataa, manake kwetu ni mbali, nauli ni kubwa, hatuwezi tukakataa. Tumeamua tu kuvumilia tukae, na mshahara wenyewe hatulipwi mshahara yani wa mwezi, tunalipwa kwa koponi kama unavyojua, kwa koponi.
Mnalipa kwa Aha, sasa to share experience kwamba ndo umefika Dar es Salaam na kazi ambayo ulitegemea, yani haukujua kama kazi unakuja kuifanya ukuifahamu, sio?
Ndio.
Sasa hiyo hapo baa, changamoto gani ambazo huwa mnapitia kubwa sana?
Ni unatakiwa ulale na mtu ndo upate hela ya kula, sijui hela ya nguo, sijui hela ya kutumia mtoto nyumbani. Ndio hivyo changamoto tunazopitia hizo. Alafu na mimi mzazi wangu, yani bibi yangu upande wa kababa ni haoni. Inatakiwa wote niwasaidie, sijui nitume hela asubuhi ndo apate hela matumizi. Shangazi yangu tu kidogo ndo anajitahidi. Alionilea mimi hapa na mpaka sasa hivi ndo anailea mwanangu.
Ndio. Kwa hiyo kila siku huwa unatuma hela nyumbani?
Ndio 20,000.
Na kwa siku huwa unalala na wanaume wangapi?
Mi wawili tu wanaume ninaolala nao ni wawili keshi tu basi. Na huyo ninaelala naye ambaye ninaipenda kabisa na naitunza kabisa familia yangu ndio ninaelala naye zaidi, yani kila siku huyo.
Kwa siku. Kwa hiyo kwa siku unaweza kulala na wanaume wawili tu. Likitokea mfano, likitokea tatizo kubwa nyumbani kiasi cha kwamba kama mwanao anaumwa na wakajitokeza mfano wanaume hata watatu wanne kwa siku, itakubidi wewe ufanye hivyo au ndio kima chako umejitengea wanaume wawili tu kwa siku?
Ni wawili tu na siwezi nikafanya hivyo wanaume watatu kwa sababu mwanangu ni bado umri mdogo sana, mwanangu umri bado mdogo. Siwezi nikatumia hao wanaume wote unaowataja.
Na wanaume ambao huwa wanakuja ni huwa walika gani?
Yaani wanaume wale ni wakubwa tu, nisemeze ukweli, ni wakubwa, yani wananizidi mimi hapa, na nitaweza nikamuita babu au nitaweza nikamuita baba au mjomba wangu au ni kaka yangu,
Yani wamekuzidi umri.
ndio wamenizidi umri.
Sasa changamoto gani huwa unapitia ambazo wanaume wanaweza wakaja labda kama kutolipwa au yani changamoto gani huwa unapitia kwa wao wanaume?
Hamna, mimi cha kwanza tu kabisa kabla sijalala na mtu, naomba hela yangu niweke kwenye begi ndo tunaondoka, lakini bila hela yangu mimi siwezi nikatoka.
Bila hela yako huwezi ukatoka. Kwa siku huwa unaingiza bei gani?
Kwa siku naweza nikaingiza 20,000 au 30,000 kwa siku.
Sawa. Sasa katika hiyo kazi ya ambayo huwa unafanya sasa hivi ambayo Dar es Salaam, ni changamoto gani ambayo ushawahi kupitia ambayo wewe huwezi ukaisahau katika maisha yako?
Changamoto niliyopitia mimi hapa ni kuna sehemu nilienda kwa mdada mmoja hivi aliniambia kwamba kuna kazi njoo ufanye. Nilivyoenda pale yule mdada akawa ananitesa, ananifanyeje, wanaye sijui wananinyanyasa, wananitesa kwa sababu umri wangu ulikuwa bado mdogo sana wakati naenda hapo, wakati ananinyanyasa, wanaye wananimwagia maji, utakuta nimelala, anakuja ananimwagia maji au ananipiga na ufagio, anafikia kunipiga na ufagio bila kosa lolote. Nikimuuliza nina kosa gani, ananiambia utajua mwenyewe, jiulize kwanza kichwani ndio utapata jibu mpaka nakupiga na ufagio.
Yani kwa maana kwamba ulishawahi kufanya kazi za ndani,
Ndiyo kazi ya ndani nishawahi kufanya tena juu ya gorofa. Yule bosi ni alikuwa ananiambia kwamba nipige deki mpaka ajione sura yake.
upige deki kwenye marumaru mpaka ajione. Sasa kwa sasa, kwa hiyo baada ya kutoka kufanya kazi huko ndo ukarudi tena kufanya kazi hii.
Ndiyo ndo nikarudi kazi ya baa. Maana yake kazi ile ananiambia kwamba nipige deki mpaka ajione sura yake, nilikuwa siwezi kabisa.
Na
Na alikuwa ananikuta pale nimeinama napiga deki, ananipiga mteke hapo hapo. Nitaweza nikaangukia lile nanili dudu la kupigia deki au nitaweza nikajipigiza na ufagio ule ninaopigia deki.
alikuwa mtu wa nchi gani? Tanzania pale
Hapa hapa Tanzania ni hapa hapa Dar wanapaita Mvuti.
Mvuti. Na alikuwa anakulipa shilingi ngapi
80,000.
kwa mwezi? 80,000 kwa mwezi, yani kwamba mahitaji mengine yote juu yake au?
Ndiyo mahitaji yote juu yake, ni kila kitu tukipo ndani, ila sema ndo kuninyanyasa hivyo ndo.
Ilikuwa hivyo.
Anakunyanyasa sana. Kwa sasa yani kitu kipi ambacho kilikufanya wewe ukaacha hiyo kazi? Ni hayo manyanyaso au kuna kitu kingine ambacho kilikufanya uache kazi?
Ni manyanyaso, afu ni kulikopo kuna wanae wawili wanavuta bangi. Yeye alikopo akitoka shuleni huko anaenda shuleni anarudi, yani tuseme anaenda Jumapili anarudi Jumamosi. Wanae wavuta bangi ni walikopo wawili, wale wanae wanaponikuta ndani wananipiga, sijui wananifanyaje, afu wananiambia kwamba ukija kusema kwa mama sisi tutakufanya kitu mbaya. Afu ni walikopo wanavuta bangi, hajui mamao hajui, afu akaniambia kwamba ukimwambia mama sisi na wewe hatuelewani, siku akiondoka tutakumaliza kabisa. Niliogopa ndio maana nikaondoka.
Na hawajawahi kukuforce labda ufanye naye tendo au watoto wake?
Wamewahi kuniforce, ila kuna jirani mmoja alikuwepo karibu, nilipiga makelele akanisikiliza, ndio maana alikuja. Alipokuja pale mlangoni wakakataa kufungua, akaniwekea mto nanili hapa mdomoni. Alivyoniwekea mto akaniambia kwa piga kelele uone. Nikaacha kupiga kelele. Yule mama alivyoondoka akafungua mlango akaondoka, na mimi nikajitoa mto, nikatoa mabegi yangu nje, nikaenda kulala kwa yule mama. Nikashinda, mamake ndo akaja, muda wa kazi ulikuwepo bado, akaja akaniambia kwamba beba nguo zako uondoke. Nikamwambia sawa. Alizani kwamba mimi ndo mwenye kosa, kumbe naye ndo mwenye kosa.
Na wewe ulimuelezea,
Sikumwambia kwamba nina kosa gani, sikumuelezea, maanake alikuja akafanya kuniforce toa mabegi yako uondoke.
yani hakukupa nafasi ya kujieleza. Sasa ukaamua tena urudi kwenye hii biashara yako.
Nikaamua tu nirudi kwenye biashara yangu. Biashara yenyewe ndo kama hivyo yani.
Sasa baada ya kurudi kwenye biashara yako, vipi katika kwa siku umesema unalala na wanaume wawili. Sasa ushawahi mwanaume yote shawahi kukudhulumu
Hamna, yani mimi mpaka niingie na mtu, yani mpaka niingie na mtu ndani, yani nimeshaweka hela yangu kwenye begi ndo naingia na mtu ndani, lakini bila kuweka hela yangu siwezi nikaingia na mtu, maanake maisha yenyewe nyumbani magumu, afu nikishaenda naye ndani akanidhulumu hela yangu itakuwaje?
labda kukukopa, wanaita wenyewe wanakopa, hajawahi kukopa
Bado sana.
bado?
Yeah.
Sasa kama bado hujawahi kukopa, maana hizo umesema kuna mwanaume mmoja ambaye yeye ndio huwa anaendesha maisha yako, huwa anakupaga bei gani
Yaani yule mwanaume ni anatumaga nyumbani hela, afu mimi namuuliza kwamba umetuma shilingi ngapi, ananiambia. Na mimi kweli nawaulizaga wazazi wangu, wananiambia kweli kuna hela imeingia, ila hatuelewi nani katutumia. Nikamwambia nyie kuleni tu, najua aliyetuma ni nani.
huyo mwanaume kwa ulivyokaa naye wewe? Kwa wewe unampenda,
Nampenda ndio.
labda ashai kukwambia labda ana lengo na wewe
Ameniambia ana lengo na mimi na ananitafutia biashara nzuri, biashara nitaachana nayo. Ameniambia nitafute biashara ya kufanya.
utafuta biashara kufanya. Kwa yeye changamoto zako anazimudu vipi changamoto zako wewe, ukizingatia wewe haupati pesa bila kulala na mtu? Sasa changamoto zako wewe anazimudu vipi, au ashai kukukataza uache kufanya hiki kitu
Ashawahi kunikataza na anakujaga pale, sio seme ajage, anakujaga pale ananiangalia tabia yangu ikoje, na kweli mimi nikimuonaga anatulia kwa sababu namuheshimu kama mume wangu.
sababu unamheshimu kama mumeo? Vipi, je, wapo watu ambao wateja ambao walikutaka kinyume na maumbile?
Wapo na wakishamuona kaja ni wanazidisha sifa, wanakuja pale wanasema kwamba show time vipi, nawaambia mimi sitaki mazoea, ila ndo kama hivyo yani, wanakuja pale mazoea yamezidi nini.
Ndio, yani namaanisha kwamba wapo ambao watu waliokuja wakasema tunataka bwana sisi tufanye kinyume na maumbile, yani hatutaki tena sehemu iliyozoeleka, tunataka kinyume na maumbile tufanye.
Hamna.
Hamna. Na wewe hujawahi kufanya kwa kitu.
Sijawahi kufanya.
Kwa hiyo na mpenzi wako yeye anaamudu kabisa kwamba biashara fulani usifanye, na ana lengo la wewe labda la kukuoa,
Ndiyo, ameniambia kwamba ana lengo la kuniona, ananitafutia kazi nzuri, hamna kufanya hii kazi, maanake hii kazi mbaya, kazi ya kujiuza ni mbaya, na mimi sijiuzi, ila ndo kama hivyo yani, inatakiwa kila siku asubuhi utume hela matumizi.
na
Ni kama hivyo unavyoona bibi yangu haoni, hana pa kwenda, na mtoto bado mdogo hana pa kwenda, ni shangazi yangu tu anayehangaika, ndo kama hivyo yani.
wewe mwanaume ushamueleza kuwa wewe na mtoto.
Ndiyo, nimemwambia kwamba nina mtoto na nina bibi yangu haoni, wazazi wangu wenyewe wanajitafutia, mzazi wangu mmoja ndo anifuatilii kabisa. Ila pale nilivyokuwa wakati bado napatapata kazi alinihitaji, nikamwambia mimi siwezi nikaja, manake ulinitupa. Kwa mfano ningegongwa na gari au ningegongwa na pikipiki ingekuwaje? Sasa hivi nimekuwa ndo unanihitaji.
Sasa katika hao wanaume ambao huwa unakutana nao kwa siku, Ishawahi kutokea labda mtu akawa na labda umbile kubwa ama akatumia dawa dawa fulani kufanya hilo tendo?
Hamna, yani mimi hapa kulala na mtu mpaka nilale na mtu ni tunatumia kondomu. Akikataa kondomu mimi namwambia basi katafute mwingine wa kulala naye hivyo hivyo. Mimi siwezi nikalala bila kondomu. Maanake madhara sasa hivi yapo mengi.
Na vipi, hujawahi kukutana naye labda mtu mwenye uume mkubwa?
Bado.
Bado hujawahi kukutana naye. Sasa unaweza vipi kuzikabili hizi changamoto hapo nje, watu wa nje au ambao huwa wanakuambia labda wakikuona we hivi na hivi, sijui kama hivyo wanasema showtime bei gani, wewe huwa unajisikiaje?
Najisikia vibaya maanake sio haya mazingira niliokulia. Yani hizi zote shida mpaka nafikia kwenye kikomo cha kuuza baa. Haya sio maisha yangu na hajawahi kutokea. Ndo kama hivyo nilivyopata kazi ya ndani nikateseka, ndo nikakata tamaa kabisa.
Sasa shangazi, bibi na watu wengine nyumbani wanafahamu kuwa wewe unafanya biashara hii?
Nimedanganya kwamba nauza kazi ya mgahawa.
Umedanganya kuwa unafanya kazi ya mgahawa. Na wao wanaamini kabisa.
Ndio wameamini na nikawaambia kwamba bosi wangu hayupo, ameenda Dodoma, ila mshahara wetu hajatupa, afu anatudanganya kwamba aje, afu sasa hivi ana mwezi. Ndio nilivyodanganya. Hata kuna muda fulani hapa shangazi amenipigia wakati naongea na simu, nikamwambia kwamba bosi wetu ameondoka, hajatupa mshahara sasa hivi mwezi.
Ndio mwezi. Na nikuingilie kidogo, naona kama una alama hapa, vipi? Na ni mambo hayo hayo labda?
Hiyo alama ni ya mwalimu shuleni.
Aha. Basi nikajua mambo hayo. Sasa nikikupa nafasi ya kuwaomba watu wa Perfect Bongo hapa TV ambao wanakuangalia, utoe neno moja kwa wasichana ambao walika kama lako wewe na wanafanya mambo kama haya, uwaambie neno moja la kuwahamasisha kwamba maisha yako hivi na hivi na hivi, unawaambia nini?
Wasichana wenzangu mnaniona wote, mnanitazama kwenye TV, naombeni mjisikilizie haya maneno ninayosema, maanake mimi mwenyewe ninavyosema hivi najisikia vibaya, sio useme kwamba nafanya makusudi. Zote hizi shida, naombeni mfanye vizuri. Kama na nyinyi mna maisha kama ya kwangu, mtafute kazi mfanye, sio kwamba ukae nyumbani wazazi wamekulea toka bado mdogo, wakulee tena yani bado umekua, ambie wazazi wako wakutafutie kazi, wakutafutie kazi ya kufanya. Au mwenyewe tu utaweza ukajitafutia kazi ya kufanya, ukajiingilia tu hapo hapo utafanya kazi. Haya,
Na ikitokea mtu ametoka huko anataka kukuoa inakuwaje?
nitamwangalia kwanza tabia yake ikoje, nitakaa naye, yani sitokaa naye ila nitamwangalia tabia yake ikoje.
Hutokaa naye au ndo kwa sababu wewe una mtu?
Hamna, huyo mtu mwenyewe ananipigia simu, ila anatuma nyumbani, ananipigia simu, ila ana kazi ya jeshini, ananipigia simu kwa nadra sana, na maana yake kazi mara kwa mara, si unajua kule hapo.
Hii alama ya usoni uliniambia kwamba ni mwalimu ambaye hivyo ilikuwa kwa vipi mpaka ikawa hii?
Yule mwalimu aliniitia ofisini, aliniambia kwamba nina shida na wewe, na nimezoea kumuoshea vyombo na mfulia nguo wa kiume.
Mwalimu wa kike wa kiume?
Ameniambia je, nina shida na wewe? Nikamwambia mimi sitaki. Akaniambia subiri saa 10 ikifika wenzio wakirudi, afu mimi nitakuita darasani. Akaniambia, nikamwambia sawa. Wenzangu walivyorudi saa 10 wamerudi wote, walimu wakatawanyika, yeye anakaa kivyake vyake. Akaniitia chumbani, nikamwambia mimi siwezi nikaja. Akanivuta, na unavyojua nguvu za wanaume. Amenivutia chumbani, akanibaka, yani sijui ni alikopo na kiwembe sijui kisu, ndo akanipa hii alama. Amekamatwa mpaka sasa hivi bado hajatoka.
Kwa hiyo tunavyoongea mpaka sasa hivi yuko kituoni. Kwa hiyo yani huyo ndo aliyetoa usichana wako. Sawa sawa. Sasa wako wasichana ambao huwa wanapitia changamoto nyingi sana kama wewe unavyozipitia hizi changamoto, na kukuangalia wewe hapa unavyoongea hivi watajifunza mambo mengi sana, watajifunza mambo mengi sana. Sasa washauri ambao wanafanya mambo kama yako, watu ambao wanafanya mambo kama yako, na washauri nini?
Wajifunze tu.
Wajifunze, waachane na haya mambo. Sawa sawa. Sasa mimi sina la ziada zaidi. Young Mo Perfect Bongo TV, usisahau kusubscribe channel yetu. Tumejifunza mengi sana kutoka kwa bidada hapa, mambo mengi sana tumejifunza, na haya mambo ni yapo kweli kabisa. Wasichana wadogo wanapitia mambo makubwa kabisa, changamoto, na haya yote yanatokana na ugumu wa maisha, malezi ya nyumbani, Na hata kutengana kwa wazazi, yote yanatokea. Yote kwa yote, usisahau kushare, usisahau kusubscribe Young Mo. Hadi wakati mwingine, bye bye.